Bana, tunaweza tukasema kwamba Harmonize, Mungu anayemuomba basi Mungu anamsikiliza. Sasa tunaweza tukasema kwamba kwa kipindi hichi Harmonize anatufundisha vijana wengi kwamba kupata na kukosa ni maisha ya kawaida sana katika jamii. Bana, nikutaarifishe kwamba siku za karibuni, yani Jumamosi tu iliyopita, ambako Harmonize alikuwa na show nyingine huko Marekani. Huko Marekani Harmonize alitia aibu na kutojaza kabisa uwanja ambao au sehemu iliyotajwa kwamba ataenda kuperform show ya kwake. Sasa katika siku hii ya leo ameshare kipande cha video ambayo inamuonyesha amejaza tena kwa mara nyingine. Yani ukikosa ujue kwamba yawezekana zinazofuata basi ukajaza zaidi. Hii mara hii amejaza tena. Hii ni Washington. Bwana kabisa hichi amejaza sio zaidi wala sio chini ya watu 100 na kadhaa. Yani watu waliojaa katika ukumbi huu ni watu wa kutosha kabisa. Yani kwa kiwango ambacho Kiswahili kimekwenda katika mabara mbalimbali na katika nchi mbalimbali humu duniani, basi kwa kipindi hichi huwezi kuamini nyimbo hata zilizoimbwa katika stage hii zilikuwa pia za Kiswahili. Kulikuwa na nyimbo ya Aiyola ambayo aliperform nayo kwenye stage na watu walikuwa na shangwe kubwa, kama ukijua kabisa kuna Watanzania wengi sana walioko katika nchi za wenzetu. Lakini kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba katika siku hii ya leo ni baraka tele kwake Harmonize. Kile ambacho kilitokea katika siku ya nyuma basi kimekuja kujibiwa na Mwenyezi Mungu katika siku za mbeleni. Usikate tamaa, Mungu yuko pamoja na wewe. Hii yawezekana ikawa ni fundisho kwa vijana wengine na ikawa fundisho kwa wasanii wengine watakaoenda kujaribu kuperform katika stage au klabu mbalimbali zilizoandaliwa kwa ajili ya show zao. E bana, kaa ukijua kabisa kwamba show ili uende kuperform katika show hiyo unatakiwa ujipange sana. Yaani ujue kabisa una mashabiki katika eneo hili, research ifanyike kama Baba Levo alivyosema katika siku za nyuma. Harmonize kile kilichotokea katika siku ya juzi alitia aibu sana, lakini katika siku hii ya leo ametu prove wrong. Bana, usikate tamaa. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.